Jana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Number one, nataka niongeleshe kijana mmoja ambaye amekuwa cartel, amekuwa mkora sana Kisumu County. Nataka niambie Obungo Owich, wengi wanamjua kama Sufuria Movement. Nataka nikanye Obungo Owich. James Bob Aggrey Orengo sio rika yako. Tafuta rika yako.
Kweli.
Orengo ni rika ya baba yako. Wewe haujawahi kamatwa hata siku moja. Aidha kama umekamatwa, umekamatwa kama umeibia mtu ama umeibia mwanadamu. James Bob Orengo ni mtu ambaye amepigana wakati wa Moi kama ako University of Nairobi. James Orengo akatoroka akaenda kule Dar es Salaam, kule Makerere, akaenda kumaliza masomo yake. Nataka nikanye Obungo Owich, ulipewa pesa na Tom Ojienda ukaruka ukaenda kwa timu nyingine, unaanza kutukana Tom Ojienda.
Ni malaya.
Saa hii umenunuliwa na Samuel Atandi na James Wandayi kutukana James Orengo, tutakwambia kwamba tutakunyoa na chupa.
Yawa, pumbavu yeye.
James Orengo sio rika yako kijana, na nataka nikuambia hivi, kama unataka MCA ya Kondele Ward maybe mbinguni, lakini sio kule Kisumu. Huwezi kusutumu gavana ambaye amesimama na Mheshimiwa Raila Odinga, gavana ambaye amempigania Wajaluo.
Miaka yote.
Wewe unanunuliwa kama malaya Koinange, unaambia gavana kwa impeach. My friend, wacha siasa ya umalaya Obungo Owich.
Yawa.
Wacha siasa ya umalaya Obungo Owich. Mheshimiwa gavana wa Siaya wakili, katiba ambayo anatembea sio rika yako.
Yes. Yes. Kabisa.
Tafuta rika yako ya kujibishana kwenye mtandao.
Yeah.
Mheshimiwa gavana wa Siaya ndio mtetezi.
Kwa wanyonge.
James Orengo hapa Nairobi Capital City amefanya Wajaluo wanakuwa na estate, Choka Estate. Kati siwa Mheshimiwa James Bob Orengo.
Igwe. Orengo Igwe.
Igwe.
Orengo Igwe.
Igwe.
Orengo Igwe.
Igwe.
Orengo Igwe.
Igwe.
Orengo Igwe.
Igwe.
Pamoja na Orengo.
Nataka kusema hivi, wewe kijana Obungo Owich, siasa ya umalaya ambayo unataka kufanya hatutaruhusu kama vijana kutoka Luo Nyanza. Tunaona unataka kudhalilisha mheshimiwa gavana wa Siaya. Wewe una nini? Unatuambia kama gavana hawezi fanya kazi yake akuwe impeach. Kama wewe umekataliwa na watu wa Kondele, ndio maana hujachaguliwa. Ukakataliwa na chama cha ODM wakakunyima tiketi. Je, ni nani anakupea tiketi? Siasa ya umalaya Luo Nyanza utapata tiketi? Huwezi pata tiketi ndugu yangu. Wacha siasa ya umalaya. Saa hii unatukana senator wa Kisumu kwa sababu alikupea pesa ukanunuliwa tena pande ile nyingine, amekublackmail huko, amekuzimia pia taa.
Yawa.
Unatembea kwa giza ya kurandaa kwa nyumba ya watu wa kutafuta handout. My friend, ndugu yangu Obungo Owich, tengeneza mambo ya sako ama mambo ya kampani, aende upewe tenda kama unataka tenda Siaya. Wacha malaya, si malaya siasa. Umesomea nini? Una hata skill ya kujenga mawe ama matofali. Then unakuja kutukana gavana, sio rika yako. Tafuta rika yako Obungo Owich. Tunataka kuambia James Bob Orengo sio rika yako.
Ndio.
Jambo la pili, nataka niambie Samuel Atandi, umekuwa mbunge miaka 7.5. Ni nini umefanya Alego Usonga constituency yenye saa unataka kulecture Governor Bob James Orengo? Orengo ni mtu ameisha akipigana Raila Odinga. Orengo ameisha akipigana Wajaluo. Orengo ameisha akipigana wananchi. Leo hii umenunuliwa pia na peni mbili na William Ruto, unachukua hizo peni mbili unapewa vijana kule Siaya hadi wanafanya maandamano ya ujinga. Ati Orengo must go. Aende kwa nani? Wewe kama mbunge, mswada gani umepeleka kule bungeni ambalo inazungumuza tatizo ya Mjaluo? Nini umepeleka? Kilimo ya miwa imelala, hujawahi peleka. Kilimo ya samaki, mambo ya uvuvi, haujawahi peleka. Wanasiaya wanalishwa samaki mbichi na serikali ya Museveni. Hujawahi fungua kinywa chako kule bungeni kuzungumza. But sasa kwa sababu umelambishwa lollipop, una discuss governor kwa bunge. Una discuss governor kwa bunge. Yaani hauna agenda ya watu wa Alego Usonga. Discussion ambayo unapeleka parliament na kudiscuss governor mwanaume mwenzako. Aibu ya aina gani? Wakati watu wana discuss, Muthoni wa Muchomba ana discuss mambo ya akademia. Mheshimiwa Tata discuss mambo ya Orengo. My friend, tuweke mpaka kati yetu na governor.
Orengo sio rika ya Tandi, Orengo sio rika ya James Wandayi, Orengo sio wale rika ya wale wabunge wa Sycophant wa ODM ya Luo Nyanza. We are recognize James Orengo more than our conmen ambao wanafanya hapa Luo Nyanza. Lazima tuheshimu Mheshimiwa Gavana wa Siaya kwa wakati wowote. Lazima tumpee gavana wa Siaya heshima yake yote. Nauliza Tandi, gavana mtangulizi wa Siaya Rasanga amekula gavana miaka 10. Tusabie nyinyi kama watu wa Alego, ni nini gavana amefanya ambaye alikuwa anataka kwa jamii ya Alego? Ni nini amefanya? Alikuwa na serve interest ya wachache wa Siaya. Saa hii gavana wa Siaya wangefanya kazi, mwanaume ana discuss mwenzake kwa parliament. Wakati ndugu yao Rasanga Moth hakuna kitu ameendeleza Siaya. Saidi anasema ati oh, gavana hajafanya kazi. Gavana alikuwa anasema pembele pembele pembele. Hiyo ndio kazi akafanya. Pembele pembele pe. Kwani pembele pembele pe inageuka mshahara?
Hiyo ni ajenda gani hiyo?
Hiyo ni ajenda gani? Ati pembele pembele. Ati atuambia ati yeye aliamushwa kwa bedroom yake kwa akipewa ticket. My friend, nataka kusema hivi. Achievement gavana wa Siaya Rasanga alifanya ni kutoa picha ya Uhuru na kubandika picha ya Mheshimiwa Raila Odinga. Hiyo ndio achievement alipofanya Siaya. James Bob Orengo tangu achaguliwe, mambo ya ECD amefanya kwa 80%. Mambo ya kulisha wanafunzi wa ECD kwa kule Siaya kwa sababu anapeana chakula. Akavuta mtoto wa Oburu kwa sababu alikuwa anaibia county. Hiyo ndio vita inafanywa kule Siaya. Tunajua bwana, Minister of Finance ilikuwa ni nani?
Makofi bwana!
Mtoto wa Oburu Odinga.
Makofi!
James Orengo alichaguliwa si kwa sababu kuja aibe Siaya kama pembele pembele. Pembele pembele alikuwa ameajiri mtoto wa Oburu Odinga kama Minister of Finance. Wakaiba Siaya. Orengo alipoingia akafuta mtoto wa Oburu. Hapo ndio vita imeanzia. Tunataka kusema hivi, tumpee gavana nafasi afanye kazi. Tumeona agriculture anafanya nzuri, ECD anafanya nzuri, mambo ya health anafanya nzuri. Ameshinda gavana mtangulizi. Tuheshimu Governor James Bob Orengo. Siku zote Orengo tunasimama na yeye kwa sababu siku zote tunasema mama Orengo usilale, lale lale, Orengo usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, Orengo usilale, lale lale, Orengo usilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Orengo! Orengo!
Sisi tunasema, sisi kama vijana wa Kenya tuna recognize governor wa Siaya kama kiongozi. Hatuwezi ingia serikali ambayo anakula wanawe, serikali ambayo anakula watu, hatuwezi ingia. Orengo hakuna uwezo wa kukosoa. Orengo sio msichana ambaye analazimishwa na ndoa. Orengo ni mwanaume, anajua yale mabaya na yale mazuri.
Kabisa.
Hatutakubali kujiunga na serikali ambayo anakula wanawe. Komeni kabisa. Siku zote tuko nyuma ya governor wa Siaya.